Mambo vipi? Inaitwa Mr. House Decoration bwana. Hii nyumba bila shaka watu wengi sana mnaonifuatilia mtakuwa mnaielewa vizuri. Ni zile apartment za malamba mawili, na ni apartment ambazo mimi nilizijenga kuanzia msingi mpaka hapo unapopaona grili nini, kila kitu, kupaua, kila kitu kilifanyika kwenye kampuni ya Mr. House Building Solution akishirikiana na watu wake ama wadau wake ama mafundi wake wa kila siku ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni kwamba kwanza bosi alistop muda mrefu, alisimama. Kwa hiyo amerudi tena na utaratibu ni ule ule kwamba tulipomalizia ndipo tunapoendelea, tulipoishia ndipo tunapoendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu cha kwanza kabisa kuna hizi tofali za urembo ambazo zitapanda zinaenda tuseme hizi ndio nguzo ya kusupport hii slab ambayo unaiona pamoja na hizi. Kwa hiyo tutamalizia hizi nguzo baada ya kutoa hili box, tutamalizia hizi nguzo, na baada ya hapo kinachofuata ndani sasa hivi ni zoezi la kupiga plaster. Kwa hiyo mdau wangu wa kila siku, nataka leo, kwa sababu najua kuna baadhi ya watu hawaifahamu hii site, kwa nataka niingie ndani nikuonyeshe mikato ya ndani. Hizi ni nyumba mbili jamani, wadau. Kuna ramani ambayo niliposti baada ya posti hii kama ya tatu chini. Ile ramani ndo hii hapa sasa. Ile ramani niliyoiposti juzi kati hapa ni kama posti ya tatu ya nne kutoka hii, ukiangalia chini kwenye YouTube channel yangu, basi ile ramani ndo hii hapa. Muonekano ule pale ndo huu hapa ambao unakuja kwenye uasilia sasa. Na hizi nimesema ni nyumba mbili, kwa maana hii ni familia moja na ile kule familia ya pili. Ni nyumba ambazo zina ndani, zina kila partition ina room mbili za kulala, moja ni master, alafu ina sitting room, ina jiko, lakini pia ina public toilet. Umeona mambo? Kwa hiyo huyu hapa tutaweka ngazi zake, ataingilia hapa, na huyu hapa tutaweka ngazi zake hapa, atapitia hapa. Lakini kwa sasa hivi bado hatujaweka ngazi. Mimi nataka nipite kwa mlango wa uani sasa. Hii ni kuonyesha mikato ya ndani namna ambavyo ilivyo kwa wadau ambao labda ndo mnaiona leo hii nyumba, lakini kwa watu ambao washanizoea nadhani sio nyumba ngeni kwao. Mifumo ya plumbing tulishafanya na yenyewe nayo ni kampuni ya Mr. House Building Solution, lakini pia kwenye mfumo wa umeme nao tushafanya ile phase ya kwanza. Unaona bwana? Kwa nyuma ni huku sasa, ambapo nyumba ya kwanza ndo hii hapa. Hii ndo baraza ya uani. Halafu hapa kuna jiko. Jamani, ramani moja poa sana kwa wadau ambao wenye target ya nyumba za biashara, wadau ambao wale Waislamu wale wenzangu na mimi, wale watu wa kutekeleza sunna za Mtume Muhammad, hizi nazo zinawafaa. Huku unamweka mke mkubwa, kule unamweka mke mdogo. Umeona bwana, hawagombani hapa, hawakutani popote. Kila mtu ana sitting room yake, kila mtu ana jiko lake. Wewe ukirudi unapaki gari lako kule mbele. Umeona bwana, mipango mingine inaenda. Kwa hiyo hii ni sehemu ya jiko, alafu hapa ni sitting room. Hii hapa ndio sitting room yetu. Hii ndio sitting room. Alafu huku chumbani bwana tajiri amelala hapa, siwezi kumchukua. Lakini hii ndo chumba chake. Kabla hakijaisha naona ameamua naye alale. Hiki ndo chumba ambacho kina choo na choo chake ni hiki hapa, choo kikubwa, choo cha nafasi. Na hii hapa ndo public toilet. Na hii ndio public toilet. Na hii hapa ndio single room. Uzuri wa hii ramani, madirisha yote ya vyumbani yana madirisha mawili. Yaani vyumba vyote vyumba vya chumbani kuna madirisha mawili. Kuna dirisha hili na dirisha lile, lakini pia kwenye ile master kubwa na kwenye nako kuna madirisha mawili. Kwa hiyo vyumba vyote vina madirisha mawili mawili. Kwa hiyo hii corridor ndio inatumika kwa watu wote kuja vyumbani. Yaani father house ataenda kule, labda watoto watakuja huku, watoto watakuja kujisaidia hapa, lakini father house mambo yake anamaliza kule kule ndani. Unaona bwana eh? Kwa hiyo ukitoka hapa unakutana na sitting room yako kubwa ya nafasi ya kutosha. Na uzuri wa hili eneo ni kwamba kwa nje huku kuna baraza ambayo ni ndefu, kwa hiyo hii ni kama balcony. Anaweza akapoa hapo akapata upepo akawachola kule maneiba. Kwa hiyo hii ni ya kwanza, mfumo wa umeme uwapo tayari. Sasa hivi tunaendelea na zoezi la plaster kwenye ukuta wetu ama kwenye nyumba yetu, kwenye hizi apartment. Na hii ya pili na yenyewe nayo ni the same vile vile. Umeona bwana? Hii nayo ni the same. Hii ni varanda ya uani. Umeona bwana eh? Huku hatujaweka grill ambayo kwa sasa hivi ndio grill zake zinatakiwa zianze kutengenezwa. Hili hapa ni jiko kama kawaida, mifumo yote iko tayari.
Alafu hii hapa ni sitting room, sitting room ya kibabe kabisa. Alafu hii ndio ile korido sasa ya huku chumbani, ambapo huku sasa ndo kuna ile master ambayo ni hii hapa. Umeona, yani ni kila kitu ni vile vile, ni kama kule. Alafu huku ndo kuna kile chumba single na public toilet hii hapa. Room single yetu hii hapa. Hii ndo concrete gutter. Jamani, concrete gutter. Mvua zimenyesha, hakuna leakage yoyote, hakuna madhara yoyote. Umeona bwana? Kwa hiyo ukifanya kazi na Mr. House hakikisha unamaliza naye. Kuna watu wengine wanafanya kazi na mimi wakifika kwenye double kozi hapo anamuita fundi mwingine wa kupaua, mwisho wa siku mambo yanakuwa ovyo ovyo. Ananirudia tena mimi naenda kufanya repair. Umeona huko anawachora tu maneiba. Kwa hiyo wadau wangu, mipango ndo kama hiyo. Kwa sasa hivi tutamaliza plaster. Baada ya kumaliza plaster upande wa kule, tutaingia kupiga grili huku, afu tutaanza na plaster huku kwa ndani. Uzuri wa hizi apartment unaweza ukamaliza moja, alafu ukafanya finishing kabisa, ukahamia, ukaanza kuipiga hii nyingine mdogo mdogo. Hii nawashauri kwa dada zangu wa Uarabuni. Umeona bwana, najua vipato vyetu bado vidogo, havikidhi kujenga mijumba mikubwa. Kwa hiyo tengeneza nyumba ya mfumo huu. Hizi nyumba zinawafaa sana watu kama sisi ambao hatujajipata. Upande unaishi mwenyewe, kwa sababu mara nyingi tunakuwa familia zetu sio kubwa. Upande unaishi mwenyewe, upande unakula kodi. Hapa kimalamba malamba hapa kosi 350,000 hapa, 400,000. 3.5, 4. Yaani 3.5 maana yake kaitupa sana, lakini 400,000, 450,000 hapo kafanya finishing ya kibabe. Sasa fanya mahesabu, kauza tu 400,000, yani kapangisha 400,000 kwa nyumba moja, na maana akipangisha zote mbili ana 800,000 kwa mwezi. Alafu bado utasikia watu kwenye nyumba una invest hela nyingi unapata kidogo. Sio kweli, wewe huja invest kwenye nyumba. Lakini ukiinvest kama hivi maana yake unapata 400,000, unapata 800,000 kwa mwezi. Maana yake ndani, piga mahesabu ndani ya mwaka unaingiza bei gani? Ukija kupiga mahesabu hela yako inarudi. Alafu biashara ya nyumba sio kama biashara nyingine. Yaani biashara yake yenyewe ilivyo haihitaji mtaji tena, ukishamaliza umemaliza. Umeona bwana, jumba refu, jumba limekuwa kubwa. Hizi ndio nyumba za hidden. Hapa baadaye tajiri anatudai hizi canopy za madirishani kwa sababu ya kuprotect maji ya mvua. Tulisahau tu kutolea starter zile nondo, lakini hilo ni zoezi ambalo linafuata baada ya kumalizana na kila kitu. Lakini kwa muonekano wa mbele ndio hivi, uko hivi. Umeona bwana, baadaye zikishashuka ngazi hapo, hii ndio eneo lake la parking. Yaani kwa kifupi huku ndio mbele. Umeona mambo haya? Sasa unakwama wapi kufanya kazi na Mr. Hamna kreki, hamna nini. Piga mahesabu ya nyumba tangu tumezianza mpaka leo kuna muda gani? Alafu piga mahesabu tena kwamba hii ni malamba mawili, na wadau wa malamba mawili sana watanielewa, udongo wake ni wa mfinyanzi. Kwa hiyo udongo wake unakata sana maeneo, lakini hakuna kreki. Kagua kama kuna sehemu kuna kreki, utaniambia mwenyewe. Maana kreki zinaanziaga chini, lakini hamna kreki kwenye ujenzi wangu. Hii ni kwa sababu mimi namudu ujenzi wowote, mahali popote, mazingira yoyote. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.